Ebana, inasemekana kwamba baada ya miaka kadhaa ijayo dunia itaharibika na kusambaratika kabisa.
To take it out. The carrier and its 6,000 crew members are instantly vaporized.
Miti yote itakauka ambayo itasababisha ukame mkubwa sana kuwahi kutokea kwenye dunia hii, na baada ya hapo dunia itakumbwa na njaa kali ambapo maisha yatakuwa magumu sana kwa kipindi hicho.
Drought.
Sasa ripoti hiyo ilitolewa na mtaalamu wa masuala ya anga pamoja na teknolojia, na hapa namzungumzia mtaalamu bilionea Elon Musk ambaye ni injinia pamoja na mbobezi wa masuala ya anga, lakini pia ameinvest pesa nyingi sana kwenye masuala ya anga. Elon Musk yeye historia yake ama asili yake ni kule nchini South Africa, lakini makazi yake alihamishia nchini Marekani. Mtaalamu Elon Musk anasifika kuwa mgunduzi wa vitu vingi sana hapa duniani, lakini moja kati ya vitu ambavyo huwezi kuacha kuzungumzia ni pamoja na ugunduzi ama uanzilishi wa kampuni yake inayojulikana kama SpaceX, ambayo inadili na masuala ya anga pamoja na uchunguzi wa masuala ya kianga. Na moja kati ya vitu ambavyo kampuni hiyo inafanya ni pamoja na utengenezaji wa ndege pamoja na rocket ambazo zina uwezo wa kupaa na kwenda nje kabisa ya dunia kwa ajili ya kufanya tafiti na uchunguzi wa masuala ya kianga. Elon Musk kwenye miaka ya hivi karibuni alitangaza na kuweka wazi kwamba ameinvest pesa nyingi sana kwenye sayari ya Mars ambayo ni sayari ya 4 kutoka sayari ya 3 ambayo ni dunia, na kitu ambacho kimemfanya yeye kuweza kuwekeza pesa nyingi sana na kuanza kutengeneza makazi kwenye sayari ya Mars ni pamoja na sababu ambazo anasema kwamba baadaye dunia itaharibika na kutakuwa na njaa kali sana, kutakuwa na ukame, mazingira yatabadilika, ambapo watu wengi watahitaji kuweka makazi sehemu nyingine ambapo watapata hifadhi. Na sehemu pekee ambayo inasemekana at least binadamu anaweza kaishi ni sayari ya Mars pekee. Kwa hiyo Elon Musk yeye akaamua kuwekeza kwenye sayari ya Mars kwa sababu baadaye dunia itaharibika, kwa hivyo watu watahitaji kwenda kuishi sehemu nyingine, kwa hiyo watakuwa wanauzia watu maeneo kule kwenye sayari ya Mars.
Expected retro rocket ignition on my mark. Mark.
Na hili linaweza likawa jambo gumu sana kwako kuelewa, lakini watu wengi maarufu na wasio maarufu duniani tayari wameshaanza kununua maeneo kule kwenye sayari ya Mars. Na moja kati ya star maarufu duniani David Beckham tayari ameshanunua eneo kule kwenye sayari ya Mars na anajipanga kwa ajili ya maisha ya baadaye baada ya dunia kuwa imekumbwa na mabalaa makubwa kama ukame pamoja na njaa ambayo kila mtu hajui itakuwaje baadaye. Kwa hivyo David Beckham ataamua kuchukua zake rocket na kupaa mpaka sayari ya Mars kwa ajili ya kuanzisha maisha mengine.
David Beckham! Oh, goodness me!
Na kama ulikuwa hujui pia, Elon Musk ndiye mtu pekee ambaye amewekeza pesa zake nyingi sana kwenye utengenezaji wa filamu ambayo itaigizwa nje kabisa na dunia. Yaani anazungumzia filamu ambayo haijawahi kutokea kwenye dunia hii kuigizwa nje kabisa na dunia. Filamu nyingi ambazo unaziona sasa hivi ambazo zimeigizwa nje na dunia, nazungumzia movie kama Star Wars, movie kama Moon na movie kama Avatar. Hizi ni movie ambazo watu wengi wanadhani kwamba zimeigizwa nje na dunia, lakini sio kweli, bali movie hizi zimefanyiwa hapa hapa duniani. Lakini movie ya kwanza kabisa ambayo itafanyika nje na dunia itafanywa na mtaalam Elon Musk, ambapo starring wa movie hiyo atakuwa ni mtaalam Tom Cruise. Lakini pia inasemekana Elon Musk ameamua kumweka Tom Cruise kwenye movie yake hiyo kuwa kama starring kwa sababu Tom Cruise inasemekana kwamba ni mtu ambaye haamini kabisa kama kuna uwepo wa Mungu. Labda pengine ndio sababu ambayo ilimfanya Elon Musk kuamua kumchagua Tom Cruise kuweza kuigiza filamu hiyo ambayo itaigizwa nje na dunia, kwa sababu ataonyesha uhalisia mkubwa sana kwenye movie hiyo tofauti na mtu mwingine. Kwa hivyo dili la kuigiza movie ambayo itafanyika nje na dunia atalipata mtu mzima Tom Cruise. Mwaka 2016 Elon Musk alitajwa na jarida maarufu la Forbes kama mtu wa 21 kwenye ile listi ya watu wenye nguvu zaidi duniani, yani the world's most powerful people. Na ilipofika mwaka 2019 Elon Musk alitajwa pia na jarida la Forbes kama mtu mwenye ushawishi zaidi duniani. Lakini pia mwaka huu 2020 Elon Musk anatajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 65 ambayo inamweka kwenye nafasi ya 11 ya matajiri wote duniani. Sasa nikuulize wewe mtaalamu, itakuwaje siku ambayo dunia itafikia hatua kama hiyo? Tutakutana sayari ya Mars au tutaendelea kuishi hapa hapa kibishi duniani na wajumbe?
Big shout out to you ambaye umenipa time yako ya kutosha kusikiliza W News, lakini pia big shout out to my producer Sammy Gresham on this one, na unaweza kunifollow kwenye Instagram, mimi naitwa Abu Sami. Yo yo.